Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuwa na sisi. Karibu tena kwenye pitio la kurasa za magazeti. Tutazame nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti siku nzuri kabisa ya hivi leo. Leo ni Ijumaa ya tarehe 19 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Allen Sniper. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na magazeti, na naanza moja kwa moja na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lina habari hapa kwa uzito kile ambacho kimeandikwa. Kubwa zaidi gazeti Majira imeandikwa hapa, Samia azidi kuwapa rungu wanahabari, avipa vyombo vya habari mbinu ya kufanya kazi kwa uhuru, serikali yake yaanza mazungumzo ujenzi satellite, ukurasa wa 4. Bana, sisi wanahabari mama kashatupa rungu, ni tushapewa rungu wanahabari. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhabarisha. Tofauti na kipindi cha nyuma huko ilikuwa ukizungumza hivi na vile inakuwa shida, lakini sasa mama katupa rungu, katupa na mbinu pia za namna gani ambavyo tunaweza tukafanya kazi kwa uhuru. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lina habari kubwa kweli kweli, na habari hiyo inasomeka hapa, undani wake ni ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira lina taarifa pia kuhusiana na biashara yaanza kwa hari mpya Kariakoo, kurasa wa 4, mara baada ya wafanyabiashara pale Kariakoo kukutana na waziri, wakatoa dukuduku. Kuna mama mmoja alisema kwamba hizi kodi zinatukondesha. Kama ulimuona alikuwa mnene, lakini anasema kwamba kodi zinatukondesha, lakini kila mmoja alizungumza. Na sasa wafanyabiashara bana, alunta continua, kazi inaendelea, na ari ni mpya pale ndani ya soko la Kariakoo. Lakini pia kuna taarifa nyingi hapa. Makamba afanya mazungumzo na balozi wa Indonesia, imeandikwa hapa. Lakini pia kuna mkusanyiko wa taarifa nyingi ambazo ziko hapa. Ukweli kuhusu mgomo wa wafanyabiashara wa Kariakoo pia utaupata ukweli wenyewe ukurasa wa 8 gazeti Majira. Lakini Chalamila ahidi kufanya makubwa Dar es Salaam, ukurasa wa 4. Huyu ni mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameshahidi makubwa huko. Lakini maafisa 27 wa serikali wasimamishwa kazi pale nchini Kenya, ukurasa wa 19 gazeti Majira lina undani pia wa taarifa. Gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa bado ni Rais Samia. Samia adokeza ujenzi wa satellite, imeandikwa kwa ukubwa hapa. Asema mazungumzo yameanza, lengo ni kuboresha huduma za mawasiliano, faida zake zatajwa. Kwa hiyo kuna maboresho pia ama ujenzi wa satellite ambao lengo ni kuboresha pia mawasiliano. Ni moja kati ya taarifa kubwa pia siku ya hivi leo. Lakini pia yaliyojiri saa 72 za mgomo Kariakoo unayapata gazeti Mwananchi ukurasa wa 8. Nini kilijiri? Gazeti Mwananchi lina undani wa taarifa, na kuna taarifa pia ya ajali ya ndege ya ua watatu katika hifadhi. Habari ya kusikitika hapa na kusikitisha kutoka Dar es Salaam, ajali ya ndege ya ua watatu katika hifadhi. Gazeti Mwananchi lina undani wa taarifa. Mbowe acheni kulalamika, chukua hatua kuiondoa CCM. Mbowe anasema acheni kulalamika, wapinzani mnalalamika sana, mnalalamika mno, hakuna sababu ya kulalamika. Anasema chukua hatua ili kuiondoa CCM. Kuiondoa wapi? Hatua gani? Kamata gazeti lako la Mwananchi utapata undani pia wa taarifa. Gazeti la Uhuru Vijijini lenyewe pia lina taarifa, na taarifa kubwa, Rais Dr. Samia asisitiza maadili vyombo vya habari. Imeandikwa hapa kwa ukubwa mara baada ya kuonekana pia kwa namna moja ama nyingine vyombo vya habari kuna sehemu vinayumba, licha kwamba kuna sehemu pia tunakuwa na mchango mkubwa katika maendeleo pia ya nchi kwa namna moja ama nyingine, lakini lazima tukumbushane so lazima la maadili. Lakini pia Dr. Mpango awanyoshea kidole traffic, ukurasa wa 3. Amewanyoshea kidole kwa nini? Utaipata taarifa hiyo kwenye ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru Vijijini kwa undani wa taarifa. Lakini serikali yabaini ukatili mpya wa watoto mitandaoni, ukurasa wa 2 nao pia una taarifa, ikiwa ni miongoni mwa mkusanyiko wa zile taarifa mbalimbali siku ya hivi leo. Lakini gazeti Habari Leo, gwiji la habari, Tanzania lenyewe pia lina undani wa taarifa. Bado mama anaendelea kuonekana kwenye kurasa za mbele za magazeti. Na habari kubwa kwenye upande huu wa Habari Leo, Tanzania kujenga satellite, ukurasa wa pili gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari. Lakini pia imeandikwa hapa, Samia awahakikishia Watanzania afurahia ukuaji teknolojia, ampongeza Nape wanahabari kuimarisha ushirikiano. Pongezi tumezipokea mama, sisi wanahabari tunapokea pia pongezi kwa namna moja ama nyingine. Lakini Samia apongezwa kuongeza nguvu kazi ya majaji, ukurasa wa tatu una undani pia wa taarifa. Gazeti Habari Leo nalo pia lina taarifa kadha kadhalika. Lakini pia mashirika yasiyo ya kiserikali 4898 yafutwa, bilioni 19 za tengwa kukopesha wajasiriamali. Nayo pia ni miongoni mwa zile taarifa ambazo zimeandikwa hapa. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii nao wana taarifa na ukubwa ni taarifa ya mama pia, utitiri wa minara wa mshtua Rais Samia. Kila ukienda huku mnara, ukienda pale mnara, kule mnara. Kwa hiyo ule utitiri wa hii minara umemshtua Rais Samia. Kurasa wa pili una undani wa hii taarifa iliyoandikwa hapa. Haya ndio mambo yaliyokera wafanyabiashara wa Kariakoo, hatimaye biashara za rejea rasmi. Endelea ukurasa wa pili na wanne gazeti Nipashe. Undani wa taarifa, nini kiliwakera bwana wafanyabiashara? Nini ambacho kiliwafanya wakagoma? Undani wa taarifa utaupata hapa. Lakini pia rushwa ya ngono sasa yatikisa mikopo umiza. Imeandikwa hivi ukurasa wa tatu una undani wa taarifa, rushwa ya ngono imeandikwa hapa. Lakini pia Rais Samia aipa ndege Yanga, ukurasa wa 24 kwenye michezo tutazungumza Rais Samia akiwapa ndege Yanga kivipi? Gazeti Nipashe lina undani wa taarifa ya kile ambacho kimeandikwa. Tazame upande wa michezo na burudani, nako pia kuna mengi ambayo yameandikwa, lakini kumbuka una nafasi ya kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la VOT_media. Lakini YouTube channel yetu ni hapa ya VOT Media, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Upande wa michezo kuna taarifa nyingi sana. Nageuza magazeti haya kwenye zile kurasa za nyuma ambazo kimsingi zinaandikwa habari za michezo na burudani. Gazeti Majira ukurasa wa nyuma kabisa, habari kubwa, Rais Samia aitangazia neema Young Africans, goli moja milioni 20, serikali kuwapa ndege Yanga. Hii ndo raha sasa ya kuwakilisha nchi vizuri, kuwakilisha nchi vizuri, nchi nayo pia inakuthamini. Kutoka goli moja milioni 5 mpaka goli moja milioni 20. Hii ni ahadi ya mama na ndege pia wamepewa. Kwa hiyo ni wao tu washindwe kuichukua ubingwa wa Afrika. Lakini Simba kufanya mapinduzi makubwa usajili, imeandikwa pia katika gazeti hili la Majira kwa undani wake ukurasa wa nyuma. Lakini pia ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, habari kubwa, Samia asante Yanga, historia imeandikwa. Awashukuru wananchi mara baada ya kutinga hatua ya fainali. Lakini pia kuna taarifa ya burudani hapa, Mchizi Mox sasa saka meneja, ukurasa wa 21. Mchizi Mox bana ni msanii wa zamani. Kama una kumbukumbu nzuri pia Mchizi Mox alishaimba nyimbo na Ngwea. Nasema hivi huyu dem ni wa kwangu, kitambo kweli kweli. Kwa hiyo kuna taarifa ya Mchizi Mox sasa anatafuta meneja. Imagine mtu yupo kwenye game muda mrefu, lakini sasa ndo anakwenda kutafuta meneja. Lakini pia kuna taarifa ya Singida Big Stars waitolea macho Yanga FA, ukurasa wa nyuma gazeti Habari Leo. Michezo pia kuna undani wa taarifa na Simba wasaka heshima ligi kuu, naye pia imeandikwa kwa uzito. Lakini gazeti Nipashe michezo inaonekana habari picha hapa ni mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, inaonekana pia ndege iliyoandikwa hapa Air Tanzania. Rais Samia aipa ndege Yanga Sports Club, imeandikwa hapa, ahidi shilingi milioni 20 wakishinda, pongezi za miminika, imeandikwa kwa uzito hapa. Lakini pia kuna mkusanyiko wa taarifa nyingine za michezo. Simba yatangaza dakika 180 za furaha, lakini pia Guardiola atamba, sasa ni zamu yao, imeandikwa pia kwa uzito kwenye gazeti hili ukurasa wa michezo. Nikamilisha na gazeti jingine hapa, gazeti la Wamachinga michezo, imeandikwa hapa, Rais Samia atoa ndege kwa mashabiki Yanga kwenda Algeria.
Lakini pia Onyango awaandikia Simba barua ya kuondoka, aomba kuondoka Simba. Joash Onyango, mmemsema sana Josh. Kila ikitokea kosa bana Onyango tatizo, Onyango kazeka, Onyango bana anasema bana yani ni anataka kuondoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Inter kuweka rekodi UEFA ya tinga fainali kwa mara ya kwanza. Imeandikwa pia kwa uzito katika gazeti hili. Hili ni pitio la kurasa za magazeti na hizo ni kurasa za nyuma ambazo zimeandikwa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Alin Sniper. Wakati mwingine tukutane pia kwenye pitio la kurasa za magazeti. Asante, enjoy, uwe na siku njema.
Yes bana, it's your boy Mausha Rasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula, kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo, pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza ukaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje, lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge alafu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.